Rawa al-Imam Tabarani fi mu'jamihi wa ghayruhu hadith an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala: yattali'u Allahu ila khalqihi laylata an-nisfi min Sha'ban fayaghfiru li jami'i khalqihi illa limushrikin au mushahin. Amepokea Alimamu Tabarani na wengineo hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema yattali'u Allahu ila khalqihi lailatan nisfi min Sha'ban, Allah anawaangalia waja wake viumbe vyake usiku wa kuamkia nusu ya Sha'ban, usiku ule wa kuamkia tarehe 15 ya Sha'ban. Kisha fayaghfiru Allahu li jami'i khalqihi, Allah anawasamehe waja wake wote illa limushrik au mushahin, isipokuwa mshirikina au mushahin. Al-Imam al-Auza'i rahimahullahu ta'ala akifasiri mushahin qal kullu sahibi bid'a, kullu sahibi bid'a ni kila mzushi ndiye hasamehiwi. Kullu sahibi bid'a khalafa fiha umma, kila mtu wa bid'a hasamehewi na Allah katika usiku huo adhim, usiku wa kuamkia tarehe 15 ya mwezi huu wa Shaaban. Ndugu zangu Waislamu, wazushi mubtadia katika usiku huo wa kuamkia tarehe 15 ya Shaaban wanafanya uzushi usiku huo, wanakusanyika katika misikiti na wanasoma Yasin mara tatu. Suratu Yasin kamili wanaisoma mara tatu kwa pamoja. Mara ya kwanza biniyati tulil umr, kwa nia ya kurefushwa umr. Mara ya pili wanasoma Yasin biniyati raf'il bala, kwa nia ya kuondoshwa balaa hapa mjini au duniani. Mara ya tatu wanasoma Yasin biniyati listighnai anin nas, kwa nia ya kujitosheleza na watu. Halafu wanasoma dua fulani ndefu kwa pamoja, Allahumma ya dhal manni wala yumannu alayhi, ila akhir hadha ad-du'a. Al-Sheikh Al-Albani rahimahullah yaqul hadhihi bid'a, bali wanawavyuoni wote wa sunna wanasema sherehe na kukusanyika huko katika misikiti na kusoma Yasini hizo ni uzushi, sio sunna. Hakuna hadithi yoyote inayoelezea kwamba watu wakusanyike wasome Yasin mara tatu wala mara moja wala sura yoyote. Ingekuwa inafaa angefanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingekuwa inafaa wangefanya masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, ingekuwa inafaa wangefanya tabi'un na atba'u tabi'in, lakini la, hawakufanya hao. Kwa hiyo ni bid'a, sio sunna kukusanyika misikitini usiku wa kuamkia tarehe 15 halafu mchana wake kufunga. Hakuna siyamu ya nisfi Shaaban, hakuna siyamu saumu ya tarehe 15, hakuna saumu hiyo.